Sifa nyingine ni ya tatu ambayo ni muumbaji. Mungu huyu ni muumbaji. Roho Mtakatifu, Baba na Mwana ni muumbaji. Baba, kitabu cha Isaya 42 mstari wa 5, anatajwa kama muumbaji, anatajwa kama muumbaji.
Amina.
Lakini Mwana pia anatajwa kama muumbaji na Roho Mtakatifu anatajwa kama muumbaji. Tusome Isaya 42 mstari wa 5 kwa habari ya Baba.
Isaya 42 mstari wa 5 anasema, Mungu Mwana, Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao apendao ndani yake.
Naam. Amina. Kwa hiyo Baba anatajwa kama muumbaji hapo. Mwana pia ukisoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa 3 anasema wala hakikufanyika chochote kilichofanyika, kwa sababu yeye kama asingefanya yeye. Kwa Yesu ambaye ndiye neno alifanya ulimwengu akishirikiana na Baba pamoja na Roho Mtakatifu ambaye ndiye Mungu mwenyewe.
Amina.
Kwa habari ya Roho Mtakatifu anataja pia kama Mungu. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4 na pengine msomaji pia atasoma Zaburi 104 mstari wa 30. Kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2 anasema kwamba Roho ya Mungu akakaa juu, kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nao nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu akakaa juu ya uso wa vilindi vya nini?
Vya maji.
Vya maji. Kwenye uumbaji kabisa Roho Mtakatifu anatajwa.
Amina.
Na kitabu cha Ayubu 33 fungu la 4 anasema kwamba neno la Bwana linasema kwamba Roho ya Mungu imeniumba, Roho ya Mungu imeniumba, na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai.
Amina.
Kwa Roho Mtakatifu ndiye aliyekuumba, pumzi ya uhai ndiye Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia tuendelee kuwa hai. Ndiyo maana uko hai mpaka leo. Zaburi anasemaje pia? Zaburi 104 mstari wa 30. Ukisoma hapo utaona kabisa anatajwa Roho kama muumbaji, kama muumbaji. Sifa ya nne ambayo iko bayana kabisa ambayo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu anafanana ni kwamba anajua yote. Yeye anajua yote kabisa. Yeye anajua yote. Kitabu kile cha Mithali kwa habari ya Baba, Mithali 15 mstari wa 3 anasema kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yakimtazama wa mtu mwema na muovu. Huyo yakiwatazama wote, macho ya Bwana yapo kila mahali. Mungu anajua yote, ana maarifa yote. Omniscience wanazuoni wanaita hivyo. Anajua yote. Lakini pia Mwana, kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 4 anasema naye Yesu alipoona imani yao, wakati Yesu anafanya muujiza, ameletewa wagonjwa waliokuwa na imani kubwa sana, akasema umesamehewa dhambi yako. Kwa hiyo alipojua nia yao, alipoiona imani yao, anajua yote. Ndiyo maana Yesu aliiona imani yao na akawahudumia, akawaponya, akawasamehe, kwa sababu pia ni Mungu. Roho Mtakatifu pia kwa habari ya kujua maarifa na kujua yote, kitabu kile cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa 11, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Msomaji, hebu naomba usome hapo.
Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Naam. Haleluya. Hata mafumbo ya Mungu, ehe.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Malizia.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu.
Amina.
Roho Mtakatifu anajua mambo yote ya Mungu na mambo yote mengine ambayo yapo. Ndio maana Biblia inasema kwamba Roho inapeleleza kilichomo ndani yako. Ndiyo maana ukipumua tu hivi, Mungu anajua yote kupitia pumzi ambayo upo nayo, na hiyo pumzi imejazwa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye Mungu wetu wa kweli.
Amina.
Sifa ya tano ambayo iko bayana kabisa, ambayo uungu unafanana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kwamba ana nguvu zote na mamlaka yote. Kiingereza anasema omnipotent, yaani ana mamlaka na nguvu. Mungu ni mweza. Je, neno gani la kumshinda Bwana? Hakuna lolote la kumshinda Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo kwa habari ya Baba, Mwanzo 28 mstari wa 3, utasoma hapo, anaelekeza yeye ambaye ndiye chanzo cha baraka, ambaye ana uwezo mwingi, angembarikia Isaka na kumfanikisha kabisa kabisa kama ambavyo alimbarikia baba yake Ibrahimu.
Amina.
Kwa habari ya Mwana pia anasema maneno yafuatayo. Kwa habari ya Mwana anasema maneno yafuatayo.
Amina.
Mathayo 28 mstari wa 18 anasema kwamba Mathayo 28 mstari wa 18 anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. Kwa Yesu ana mamlaka yote, ana uwezo wote, aliwaagiza wanafunzi, akawapa agizo, enendeni mkaihubiri Injili, mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, kwa sababu alikuwa ameshapewa mamlaka. Ni sehemu ya uungu pia. Roho Mtakatifu je, ana mamlaka na ana uwezo wote kama Baba na Mwana? Naomba usome Zaburi ya 139 mstari wa 7 hadi wa 10.
Mstari wa 7, neno la Mungu linasema, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Naam. Niende wapi nijiepushe na roho wako?
Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Kama ningepanda mbinguni wewe upo.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
Amina. Amina. Haleluya.
Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku.
Haleluya. Endelea mpaka mstari wa 10.
Amina.
Tayari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hauwezi kujificha naye. Popote ana mamlaka yote kama vile Baba na Mwana walivyo na mamlaka, na hakuna anayeweza kuepuka mvuto wa Roho Mtakatifu, na anaweza kuwa pote kwa wakati mmoja. Roho Mtakatifu huwezi kumdanganya, huwezi kumficha jambo, ana mamlaka yote, ana nguvu zote.
Amina.
Haleluya.